Uhali gani mtazamaji ambaye unatizama kipindi hiki maalumu, kipindi ambacho kinakuletea maonyesho ya Nane Nane kitaifa, maonyesho ambayo yanafanyika hapa jijini Dodoma katika viwanja vya Nzuguni. Kama ambavyo unaona ndivyo ambavyo watu wanaingia kwenye viwanja hivi vya Nzuguni kwa lengo moja tu la kwenda kujifunza, lakini wapo wale ambao wanaingia ndani ya viwanja hivi kwa lengo la kuwafundisha Watanzania mbinu mbalimbali za kilimo, nini wafanye ili kilimo kiwe na tija, nini wafanye mifugo iwe na tija nchini Tanzania, bila kusahau nini wafanye uvuvi uwe na tija nchini Tanzania. Mimi ni jambo langu ni moja tu, kukukaribisha ndani ya uwanja huu wa Nzuguni ambapo maonyesho yanafanyika hapa kitaifa. Twende basi tukawasikilize wale watoa elimu, wana elimu gani ambayo inakufaa wewe mkulima ambaye huwezi kufika hapa Dodoma. Basi sisi tunakuletea elimu hiyo kupitia kipindi hiki maalumu, kipindi cha maonyesho ya Nane Nane. Jina langu naitwa Xavier Kapinga, nikukaribishe sana, karibu. Mtazamaji, mamlaka ya udhibiti wa mbolea nchini Tanzania wamekuja wakiwa wamekamilika kabisa, kama ambavyo umetoka kusikiliza kutoka kwenye tunasema kutoka kwenye banda lao pale mwanzoni. Hivi sasa basi tunahamia sehemu ya pili ambapo tunakutana na wataalamu ambao wenyewe wamejikita shambani. Lengo ni kumwonyesha mkulima kwa vitendo kile ambacho wamekisema pale kwamba kinafanyika kwa usahihi kabisa kama hivi ambavyo kinaonekana hapa. Tunaye mtaalamu dokta ambaye yeye anaenda kujitambulisha, lakini anatutambulisha vipando hivi na vina maana gani hasa kwa TFRA. Karibu sana dokta, hebu jitambulishe kwanza.
Kwa majina naitwa Dr. Asher Kalala, ni meneja wa ukaguzi lakini pia ni mtaalamu wa kilimo katika TFRA. Profession yangu ni ya udongo ama soil science, na sana sana tunashughulikia masuala ya rutuba ya kilimo. Nipo hapa Nane Nane kwa ajili ya kutoa mafunzo kwenye vipando ambavyo tulipanda hapa na kilimo ambacho tulienda nacho kwa mwaka huu wa 2024 hapa Dodoma ni kilimo cha alizeti. Kwa nini alizeti? Alizeti ni zao la kibiashara, ni zao kubwa katika kanda ya kati na ni zao la kiuchumi pia kwa nchi yetu, kwa sababu linatupatia mafuta ya kula na pia linatuletea mazao ya kuuza nje ya nchi. Alizeti watu wamezoea kuilima kawaida, lakini kwa hapa tuko kwa ajili ya kufundisha kwamba kama sisi tunaoshughulikia tasnia ya mbolea, wakulima wanatakiwa kuweka mbolea kwenye mazao yao, haswa alizeti kama ambavyo tumeonyesha katika vipando vyetu vya hapa Nane Nane. Ukiangalia pale tuna vipando ambayo ni alizeti haikuwekewa mbolea, na ukiangalia mazao naweza kusema yamedumaa, hayaonekani kufanya vizuri kwa sababu yanahitaji yapate virutubisho vyote 17 kama mmea wowote ule unavyotaka. Kwa nini? Na virutubisho vyote hivyo 17 vinatoka kwenye maji na vinatoka kwenye hewa, lakini vinavyobakia katika hivyo 14 vinataka vitoke kwenye udongo. Sasa vinapokuta udongo hauna hivyo virutubishi 14, basi aidha mmea hautakamilisha ile tunaita life cycle au mzunguko wake wa maisha, au hautazaa kabisa. Kuna virutubisho vitatu ambavyo ni NPK, hivi vinahitajika kwa wingi, na ndio maana unaona wakulima mara nyingi wananunua na kuweka mbolea hizo zenye kirutubisho cha NPK, nikiwa na maana ya nitrogen, phosphorus na potassium. Lakini pia tunahitaji virutubisho vya sulfur, calcium na magnesium kwa wingi, hivyo tunaviita virutubisho vya pili au secondary macronutrients. Baada ya hapo tunahitaji micronutrients na vyenyewe vipo zinc, iron, copper, molybdenum, boron na manga na hata molybdenum nimesema. Sasa hivi virutubisho vinatakiwa viwepo katika Mzunguko wa maisha ya mmea, na aidha vinatoka katika udongo. Sasa tumeona kwamba udongo hautoshelezi, ndio maana ile mimea imedumaa. Kwa hiyo tunawasisitiza wakulima watumie mbolea ili kuwa na virutubisho vyote vya kuwezesha mmea kukua na kuweza kuleta mazao katika kilimo ambacho kina tija. Sasa nieleze upande wa mbolea tulizoziweka. Ploti za kwanza hatukuweka mbolea, mazao yamedumaa. Ploti inayofuatia tumeweka mbolea ya samadi. Mbolea ya samadi, mazao yamekuwa na inaonekana yatachanua vizuri. Kwa mkulima akiweza kupata samadi akaitumia kwa jinsi hiyo, basi anaweza kupata mazao walau niseme mazuri kidogo kama anavyoonekana. Lakini ili mkulima awe na uhakika kwamba ataweka virutubisho 14, mmea wake utapata virutubisho 14, ya hivyo vinavyofuatia vitapatikana katika mbolea za viwandani. Kwa hiyo ploti inayofuatia ni ya virutubisho vilivyotokana na mbolea za kiwandani. Mbolea za viwandani zimeweza kutoa kirutubisho kama tulivyoweka wakati wa kupandia, tuliweka phosphorus na potassium na nitrogen kidogo. Baadaye tukaja hiyo mbolea ilikuwa na kirutubisho cha magnesium pamoja na zinki na sulfur kama vinavyohitajika. Kwa hiyo ukiangalia hayo mazao yamekuwa vizuri, na hiyo inaonyesha moja kwa moja kwamba ukuaji wa hayo mazao utatuletea tija hata katika mavuno, japo hatujafika katika hatua. Katika hatua nyingine, mkulima akipata mbolea zote mbili, mbolea ya viwandani na mbolea ya asili, akaichanganya, akaanza kuweka mbolea ya asili, baada ya wiki moja akaweka mbolea ya viwandani, anapata mazao mazuri zaidi, hasa kwenye udongo wa kichanga kama huu ambao tumelimia. Kwa sababu mbolea za asili au samadi tuliyoweka inaenda kuongeza uwezo wa udongo kushika maji, kushika virutubishi, virutubishi visipotee na virutubishi viweze kutoka kwenye mmea, kwenye udongo kwenda kwenye mmea kwa jinsi mmea wenyewe unavyotaka. Kwa hiyo, kwa sababu unapata maji ya kutosha na kwa wakati sahihi, mimea yetu inaonekana kuwa kufanya vizuri zaidi kuliko hata ile mimea iliyowekewa samadi peke yake, na imefanya vizuri sawasawa na mimea ambayo imewekewa mbolea za viwandani. Kwa hiyo sasa tunahimiza wakulima wa kanda ya kati, wakulima wanaolima alizeti watumie mbolea za viwandani ili wakati wa kupanda waweke kirutubishi cha phosphorus kwa wingi, kwa kukuzia waweke kirutubishi cha urea kwa wingi, kwa sababu ni virutubishi vinavyohitajika. Lakini niseme kwamba pia tumeweka virutubishi vya potassium kama kirutubishi kikubwa kinachohitajika kwa wingi kwenye mmea. Tumeongeza sulfur. Sulfur na boron ni virutubishi ambavyo vinaongeza ukubwa wa ua au tunda la alizeti. Kwa hiyo wakulima waweke mbolea katika mantiki ya zile 4R au tunazitaga 4R stewardship. 4R stewardship ni kwamba mkulima akisha anaweka mbolea kwa wakati sahihi, ina maana anaweka mbolea kama ni ya wakati wa kupandia aweke wakati wa kupandia, kama kukuzia aweke wakati wa kukuzia. Hapa tumeweka phosphorus ya kutosha wakati wa kupandia, tukaweka nitrogen ya kutosha wakati wa kukuzia, na potassium inatakiwa iwepo kwa sababu mmea huu umeanza kuchanua katika siku ya 45. Unapoona mmea unaanza kuchanua, maana yake ni kwamba umesha Tafuta chakula cha kutosha katika maisha yake ya kuzaa. Kwa hiyo virutubishi vingine vyote vinatakiwa kuwa vimesha, na mbolea iwekwe ya kutosha, ya kutosha kwa maana au kwa na pia kwa ulinganifu. Ulinganifu ina maana virutubishi vyote 14 vinavyohitajika na mmea viwepo kama tulivyoviweka katika hii alizeti yetu, na mmea upate maji ya kutosha. Sisi hapa tunatumia drip irrigation au tunatumia umwagiliaji wa matone. Ina maana tukimwagilia asubuhi, tukifungulia yale maji yanaenda kudondosha maji taratibu, kwa hiyo maji hayapotei kwenye udongo, maana udongo ni wa kichanga. Kwa hiyo unaweka kwa kadri mmea utakavyoweza kuyachukua maji ili maji yasije yakapotea bila kutumika. Mbolea pia inatakiwa kuwekwa kwa njia iliyo sahihi. Sisi hapa tulikuwa tunaweka kama hapa mmea tunaweka kama sentimita 5 kutoka kwenye mmea ili kuongeza uwezekano wa mizizi ikichanua iweze kupata chakula chake inachokihitaji. Na kwa wastani tunategemea kwa hapa tutapata mavuno ambayo mazuri kabisa kwenye pale ambapo tumeweka mbolea za viwandani, hata mbolea za samadi tutapata kwa kiasi fulani, japo tunategemea kupata mazao mazuri sana kwenye ploti zetu tulizoweka mbolea ya viwandani na kuweka samadi. Angalia, mmea umepata maji kutoka kwenye drip irrigation au umwagiliaji wa matone. Tumeweka mbolea ya samadi wakati wa kupanda. Kwa hiyo kwa sababu udongo ni wa kichanga unashika maji, na mbolea imewekwa kwa usahihi, kwa utoshelevu na kwa ulinganifu, kwa maana kwamba tumeweka kiasi cha kutosha au kiasi kinachohitajika cha mbolea. Wakati huo tumeweka virutubishi, tumehakikisha virutubishi vyote vya mmea wa alizeti, virutubishi vinavyohitajika na mmea wa alizeti vinapatikana.